Kuingia stendi ya Kabwe na Mwanjelwa. Tumeelewana eh? Hilo la kwanza. La pili, bajaji kutopakia abiria kwenye vituo vya daladala, na utekelezaji wa azimio hilo utaanza mara moja mara baada ya kikao chetu hiki. Tumeelewana jamani eh? Azimio la namba 3, kila bajaji lazima izingatie idadi sahihi ya abiria, yaani kwa maana ya abiria watatu kama ilivyoainishwa kwenye leseni zao. Utekelezaji wa azimio hili utaanza mara moja baada ya kikao cha kwetu, lakini tunaamini kwamba kuna dharura na vitu vingine navyo vitazingatiwa wakati wa utekelezaji wa maelekezo haya. Lakini namba 4, kila dereva wa bajaji ametakiwa kuwa na leseni ya udereva. Aidha, kikao kimetoa muda wa siku, hapa kuna siku 7, mimi naongeza siku ziwe 14, ili kila mmoja asiyekuwa na leseni awe na leseni ya kuendesha bajaji na pia awe na leseni ya kuendesha daladala. Maana kuna wengine wanapewa udaiwaka alafu hawana leseni, matokeo yake wanasababisha ajali barabarani. Lakini pia jambo lingine, kuna watu wanaendesha pia bajaji hawana leseni. Sasa jeshi la polisi nadhani mko hapa, watu wale ambao hawana leseni nao ni vema kushughulika nao, kwa sababu pia ni chanzo pia cha ajali, kwa sababu hajui chochote, hajui kuendesha gari, hajui kuendesha bajaji, hajui kuendesha taksi. Kwa vyombo vyote vya moto ambavyo watu ambao wasiokuwa na leseni asiruhusiwe kuendesha chombo chochote cha moto kama hana leseni, na leseni hizo ziwe zile ambazo tayari ziko active, kwa sababu kuna zingine inawezekana imeisha muda wake au vinginevyo. Lakini jambo lingine, kupiga marufuku kwa bajaji zote kutoa huduma za usafirishaji nje ya eneo waliloruhusiwa kwa mujibu wa leseni zao. Ukienda SUMATRA pale wameainishiwa maeneo, bajaji anafanya kazi sehemu fulani, anafanya kazi sehemu fulani, atatoka hapa ataenda hapa. Sasa kwa sasa hivi imekuwa tofauti, utakuta kwamba mtu leseni yake inamuonyesha kwamba ana kituo chake maalum ambacho tutaisema baadaye. Kwa hiyo wenzetu wote daladala afanye biashara zake kwenye sehemu ambayo ameruhusiwa na amekatiwa na SUMATRA na LATRA. Lakini pia hivyo bajaji naye afanye biashara kwa mujibu wa leseni yake ambayo inavyomtaka. Jambo lingine, TARURA na TANROADS warekebishe barabara. Tumepanga hapa kwamba barabara hii ambayo inayotoka kutoka kule Nane Nane kuja huku mjini, barabara hii itapanuliwa mpaka kufika tarehe 30 mwezi wa 9 itakuwa imeshakamilika. Kwa kukiwa na dharura, watu wengine watakuwa wanapita pembeni mwa zile barabara, lakini bila kuingilia barabara kubwa. Kwa hiyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 barabara hizo ziwe zimeshakamilika. Kwa hiyo mtu wa TANROADS anatakiwa ajue hiyo kazi inatakiwa ifanyike usiku na mchana. Tumemwagiza hapa afanye kazi usiku na mchana ili hizi barabara hizi upande wa kushoto na kulia zote ziweze kukamilika kwa thamani ya shilingi zaidi ya milioni 400. Lakini pia tumewambia watangaze haraka tenda ya kutoka pale walipoishia kwenda moja kwa moja mpaka kule Nane Nane kule juu. Nako inabidi waanze kutengeneza hizo barabara. Kwenapo tutawapa muda mchache sana kuweza kukamilisha hiyo barabara ili iweze kupitika wakati wote. Lengo letu ni nini? Kuna msongamano mkubwa kwenye barabara moja ya kuingilia mjini. Hizi barabara za pembeni hazipo. Kwa ndio maana tumeona kwamba tufanye haraka hizi barabara ziweze kukamilika. Mkikamilisha mwezi wa 8 nitashukuru zaidi. Lakini jambo lingine, tumeamua kutoa hela milioni 200 kutoka jiji zikatengeneze barabara ambazo wenzetu wa daladala mwanzo walipangiwa waende huko, zile ruti ziuishwe, kwa sababu kuna maeneo mengine ya ndani ndani huko daladala zilikuwa zinaenda, saizi haziendi tena. Kwa matokeo yake wananchi wanapata shida. Kwa milioni 200 atatoa mkurugenzi wa jiji, watashirikiana na waTARURA kukarabati barabara zote zilizoko pembezoni ili kuweza kusaidia bajaji wanakwenda, daladala pia zinakwenda. Lakini pia kuna tumewaagiza jiji watenge zaidi ya 1 bilioni mwaka ujao wa fedha unaoanza 2022 2023 kwa ajili ya barabara za hapa mjini ambazo zitakuwa ziko korofi. Lakini pia tumewataka ndani ya mwezi mmoja wao wameshakamilisha kufanya marekebisho watu wa TARURA kwa hela ambayo mmepewa milioni 100. Haya marekebisho tunapeni muda wa mwezi mmoja mwe mmeshakamilisha, kwa sababu kuna maeneo ambayo wanaziba vile lami ambazo zimeharibika, wana milioni 100. Tunataka wakamilishe ili barabara iweze kupitika wakati wote, na daladala zile ambazo zilikatisha ruti maeneo kama hayo pia zingine zirudi ziombe ruti, tuendelee kufanya kazi. Lakini jambo lingine, kuwajengea uwezo wamiliki wa vyombo hivi vya moto. Kwanza lazima tuwajengee uwezo madereva wa malori pamoja madereva wa bajaji, wamiliki wa malori, wamiliki wa bajaji, wamiliki wa daladala na madereva wa daladala, wamiliki wa bodaboda, lakini na wenyewe madereva. Na hayo mafunzo yatafanyika kila baada ya miezi mitatu chini ya usimamizi wa LATRA ambaye yeye atakuwa anagharimia, lakini jeshi la polisi pamoja na jiji mtashiriki kuwabaini watu hao kwa ajili ya kupata mafunzo ili kuepusha ajali za barabarani. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna hili swala la bajaji ambayo ndio la mwisho. Mwanzo kulikuwa na jambo la mikanda. Sisi kama mkoa wetu wa Mbeya, kwa kuwa hatujaona maeneo yote ambayo bajaji amepigwa mkanda, hajawekewa mkanda, ila kuna vituo maalum wameainishiwa vya kupaki na kufanya shughuli zao. Kwa kuanzia leo tunasema bajaji zimepewa leseni na kupangiwa vituo vyao, kila leseni kwa namba rasmi ya bajaji. Hivyo tutahuisha namba hizo na vituo hivyo. Kwa bajaji atakuwa na kituo chake, anapaki, anakwenda anafanya shughuli, anarudi kwenye kituo chake. Tumeelewana? Lakini wakati huo huo anapoenda anapaki, anarudi, anakaa kwenye kituo chake, anaenda anapeleka abiria, anarudi kwenye kituo chake. Mmesikia hapa sheria iliyoainishwa. Hakuna chombo kinachoitwa bajaji kinakuwa daladala. Yaani hiyo haipo. Bajaji ni chombo ambacho cha kukodishwa, lakini hatukatazi mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tutakuwa na namba maalum ambazo na hizo namba zitatolewa bure na wenzetu hawa wa LATRA. Jambo lingine, mmeisikia sheria hapa ilivyoainishwa kwamba barabara kuu, manake zile bajaji sio kama haziruhusiwi kabisa kwa kupita, hamruhusiwi kupita, bali kama anatoka, manake ni kwamba yeye kama msafirishaji anatoka kwenye kituo chake X, ameleta mtu mpaka pale kwenye kituo husika cha daladala, daladala itampakia huyo mtu, watakwenda naye. Baada ya hapo atarudi kwenye kituo chake. Kama mnataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, barabara zinakuwa ziko nyingi. Kwa mfano, nataka kwenda hospitali ya mkoa kumpeleka mgonjwa, ziko barabara za pembezoni, si ndivyo? Hivi hamwezi kupita pita pembeni mkafika pale hospitali ya Meta mkapeleka mgonjwa, kwa sababu wakati mwingine daladala haipo, mgonjwa amezidiwa, anatakiwa afikishwe Meta hospitali. Hatutaweza kumzuia huyo mtu kwa sababu anakwenda kufanya huduma ya kumpeleka mgonjwa hospitali au amekodiwa. Na kwa kuwa kuna namba na pale kuna kile kistika kipo pale mbele kinaonyesha shughuli zako unafanyia wapi, polisi watakavyokuuliza wewe unakwenda kwa nini unakwenda hospitali au unakwenda Iwambi, nimekodiwa na kwenda Iwambi, lakini sio kufanya kama daladala, hiyo haipo.